Lakini nilipokuwa bungeni, na mnajua bunge lina sehemu mbili, kuna wabunge hawa ambao wanajinadi hapa wa kuchaguliwa wa majimbo, kuna wa viti maalum, kuna wa kuteuliwa. Na mimi nilipata bahati na heshima kubwa kutoka kwako, nikawa miongoni mwa wateule wako. Na mimi nawaambia zile nafasi 10 ambazo ulitumia kuniteua zimegawanyika mara mbili, wanaume 5, wanawake 5. Na mimi sio mwanamke, ni mwanaume. Kwa hiyo mimi nilipata bahati kuwa miongoni mwa Watanzania 5 wanaume kuteuliwa na rais kikatiba kuwa mbunge. Hapo vipi? Sasa tulipokuwa bungeni, yako mambo mawili umeyaamua na yatabaki kama alama. Moja la kisera, moja la kisheria. Ulianzisha mchakato, ukaja bungeni nikiwa mbunge, ukaunda upya kwa mara nyingine Tume ya Mipango ya Taifa, chombo ambacho kipo kisheria kuielekeza nchi namna ya kwenda. Na mimi nadhani moja ya sababu sera zetu ziko bayana zaidi na ilani yetu iko bayana zaidi ni kwa sababu ya kuunda chombo hicho.